Ni mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kukiri na kusema kwamba yeye anavuta na anakunywa. Yaani yeye pamoja na mpenzi wake anavuta na anakunywa. Na akasema kwamba lakini licha ya kuwa sisi tunavuta na kunywa, hatujawahi kumsahau Mwenyezi Mungu. Sawa, tunafanya vyote hivyo, lakini hatujawahi kumsahau Mwenyezi Mungu. Mambo ni moto sana, mambo ni hatari mno. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi, anasema. Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi, mambo ni hatari kubwa. Kwa hiyo anasema kwamba watu wakaanza kwamba Harmonize anavuta, Harmonize anafanya nini, Harmonize anafanya nini, ndio maana anakuwa anakoa. Sasa yeye ameamua kukiri na kusema kwamba yes, tunafanya hivyo mimi na mpenzi wangu, lakini sasa hatujawahi kumkosea Mwenyezi Mungu na tunamkumbuka na tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kupitia kurasa yake wa Instagram jana alikuwa na mzuka wa hatari, alikuwa na vibe la hatari, tuliweza kuona kuna video tofauti tofauti ameweza kuonekana akiwa zake kule kwenye akiwa baharini kwenye yacht na enjoy. Ameposta kusema kwamba ndio tunavuta na tunakunywaga, ila Mungu tunamjua. Ndio tunavuta na tunakunywaga, ila Mungu tunamjua tena sana, na tunamtanguliza yeye kwenye kila kitu. Aliyekwambia wahuni hatumjui Mungu kakupoteza. Yupo peke yake na ni wetu sote. Pale akaja akasema kwamba Moyo remix muda sio mrefu. Kwa hiyo mshikaji kakiri kwamba ndio tunavuta na tunakunywaga, ila Mungu tunamjua tena sana na tunamtanguliza yeye kwenye kila kitu. Alikwambia wahuni hatumjui Mungu ni nani, kakupoteza. Yupo peke yake na ni wetu sote. Akaja hapa akasema kwamba kutoka Insta story ya Harmonize anasema sio kwamba wahuni hawamjui Mungu, na raundi hii ameahidi kuimba kwaya na kuja na remix ya Omoyo ya Jane Miso. Mambo ni hatari sana. Kwamba na ameahidi kuimba kwaya kweli, of course, kwa sababu hapa leo mtagi hapa Omoyo Jane Miso ni mwimba gospel, kwa hiyo anataka kufanya remix. Anasema kwamba jamani, ndio tunakunywa na tunavuta, na aliyekwambia wahuni huwa hawamjui Mungu ni nani na wanamtanguliza mbele kwa kila kitu. Wanasema kwamba ona sasa ndugu ameokoka sasa, Mungu kama wewe. Wanasema kwamba Mungu kama wewe yawe Mungu Baba, karibu Roman Catholic Church. Ushaijua kweli jamani. Wanasema kwamba ila wanasema kwamba niliwaambia atakuja imba kwaya alafu ndo itakuwa mwisho wa mziki wake. Kweli kina Ibra wavumilivu sana. Sasa hivi anataka kufanya remix ya kwaya tena jamani, kweli? Haya, wanasema kwamba mkaka anahangaika huyu. Mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa sana. Yaani nilikuwa sipendi mtu amponde, lakini sasa amenitoka isee. Hata nyimbo zake kwa sasa sina hata nyimbo moja ambayo naifuatilia. Wanasema bangi ni mbaya jamani. Kwa hiyo amekiri kabisa kwamba anavuta na kunywa. Wanasema kwamba bangi ni mbaya. Wanasema kwamba Methali 28 mstari wa 15 anasema kama simba aungurumaye na dubu mwenye njaa ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye maskini. Wanasema kwamba anahaha kweli ujamaa, mwache ajimalize, alafu muuni mwenzie mziki wake akiunguruma wasije wanaanza kuongea, oh jamaa na wabania wasanii wengine, kumbe wewe mwenyewe kiki zako za kijinga ndo zinakupoteza mwamba. Wasikwambia huyu jamaa anamfuata Aslay soon, maana kila kukicha yeye anataka kutoa ngoma, so soon atamfuata Aslay. Aslay alivyopotea naye pia anaenda kupotea muda so mrefu. Wasikwambia huyu jamani, mwaisheni soba ili aweze kupata matibabu haraka. Huenda akaja akamkuta mambo akaharibikiwa zaidi ya hapo. Please naombeni nendeni mkamsaidia huyu kijana. Wanasema chizi hilo linajua kila mtu yupo upande wake. Wanasema bado bangi ni ile ile unaosumbua kichwa, lakini haya watu wana mambo. Huyu anasema kwamba bangi jamani ni mbaya. Wanasema kwamba uko sahihi kabisa Konde Boy, kazi yako sipingi wala uamuzi wako siupingi, upo sahihi kabisa mwamba. Wanasema mbona anatapatapa kama kaona moto. Wanasema ye, kama mnapenda vichekesho ni cheki. Wakisema huu mwaka ataimba kila kitu, Watu angetulia jamani. Katoa album lakini hajafika popote, lakini still anaongeza manyimbo yenyewe hayana hata maana. Wanasema kwamba halafu huyu jamaa anadhani wabongo wote ni wahuni jamani. Aache hizo. Kuna watu tulikuwa tunamwamini sana na tulikuwa tunamwamini kwamba yuko vizuri kwa mashairi na maisha yake kiujumla, lakini sasa hivi akili yake imeshaanza kuonekana ni ajabu. Kila kukicha anakuja na mambo ya ajabu ajabu. Kiukweli msanii unajitoa mwenyewe kwenye ramani na kwenye leli. Badilika mwamba, badilika kabisa mzee baba, unajipoteza mwenyewe. Yao yao. Wanasema kwamba yao yao bana, siku hizi akili yake anaijua mwenyewe. Ila kaka tulia bana, acha hizo mbwembwe, mbwembwe zimekuzidi. Mbona kina Diamond na wasanii wengine wametulia na wapost post mambo ya kijinga kama na wapost kila siku, kila saa, kila sehemu. Wewe unataka tuongelewe jamani, kweli eh? Kweli hii issue inakuwa sio poa kabisa. Hii issue inakuwa sio poa kabisa. Huyu anasema kwamba I say huyu mwamba ameshavurugika kiakili, hayuko sawa. Huyu mwamba akashavurugika kiakili, hayuko sawa. Ila tuendelee kumwombea tu, huenda Mwenyezi Mungu akaja kumbariki, akatoka kwenye huo usingizi alionao, akawa msanii bora kama alivyokuwa zamani. Toka alipojiachia, alipotoka Wasafi mpaka sasa hivi kashajiachia, amekuwa mtu wa ovyo ovyo. Sasa unakuwa proud na kufanya hayo. Wanasema Harmonize anasema yeye ni muhuni na kuvuta anavuta sana, ila yeye pamoja na wahuni wenzie wanamjua Mungu sana, yani na wanamtanguliza katika kila jambo. Harmonize bana eti anavuta na anamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Wanasema Njomba Nchumali chumbani jisemee mwenyewe, usitafute eti kuna mtu kasema wahuni, unatafuta grupu wamesemwa wahuni, huo ni uongo. Na Mwenyezi Mungu hata kama unamuomba sio unamuomba halafu unaenda kufanya mambo ya ajabu, hayapendezi. Wanasema Mungu anamjua maana ndiye aliwaumba, ila hayo matendo yao wakifa, ikiwa hawajatubu basi ni moto wa Jehanamu, maana hawana hata moja la imani wanaolifata. Muislamu na kafiri Muislamu na kafiri wametofautiana. Ikiwa usali basi kazi bure, na vyote ufanyavyo ni haramu. Kwa hiyo hapa mwamba na yeye anayoyafanya sio poa, aache sifa za kijinga eti wahuni ndio tunavuta na tunakunywa, ila Mungu tunamjua tena sana. Tunavuta lakini tunakunywa. Nani kasema wahuni hatumjui Mwenyezi Mungu? Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Usisahau kuweka like na comment hapo kwenye page ya Instagram, kwenye page, kwenye channel yetu ya YouTube. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.